Kuhuzunisha na pia kutamausha. Jamaa mmoja mjini Machakos kwa jina John Kyalo anataka haki baada ya kuchomwa ndevu akiwa amelala katika eneo moja la burudani. Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi mjini Machakos, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Nicholas Mbai.
Alinitishia, alikuwa ananiambia hii ndevu yangu atakuja kunichoma.
Akiwa ameshikilia karatasi ya OB, John anatiririkwa na machozi anapokumbuka unyama wa kuchomwa ndevu zake.
Alikuwa anasema tu saa zote anatoa kiberiti. Hata nikiwa pale, nikiwa huku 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 splash ya chini, alikuwa anasema tu hii ndevu yako ndaichoma. Na hii hiyo ndio niko na confidence nayo. Alinichoma na CCTV wakakosa kutoa footage.
Akieleza jamaa huyo amekuwa akimtishia kwa muda kuwa atachoma ndevu zake, na siku ya Jumamosi mwendo wa kati ya saa 3 na 4 usiku anadaiwa kufanya alivyokuwa amemtishia.
Hizo na kunichoma ni ndevu yangu venye ilikuwa inakaa. Ndevu yangu ilikuwa refu. Nilikuwa hapa nilikuwa na maintain na ipaka dye na ipaka dye mpaka mafuta nini nini.
Marafiki wa John wakisikitishwa na unyama uliotendewa mwenzao.
Kuna huyu jamaa alikuwa kutoka kitambo alikuwa anasema hiyo kidevu yake namchoma. Lakini hii ni unyama, huu jamaa alifanya hii unyama. CCTV hata imeonyesha, lakini huu ni unyama kitu ya kwanza.
Nilikuwa naye Saturday usiku tukaachana vizuri. So asubuhi yake kukuja kumuulizia ile design ya ubeshte, nikapata amechomeka ndevu. So si tunataka haki, huyu mzee haki ifuatiliwe.
Kisa hiki kikiripotiwa katika kituo cha polisi cha Machakos mjini, na kwa sasa anasalia kuuguza majeraha ya kuchoma. Maafisa wa polisi nao wakianzisha uchunguzi kuhusu haswa nini kilichotokea. Nicholas Mbai, runinga ya TV47, kaunti ya Machakos.